Na Luka. Luka sura ya 23 aya ya 35 hadi 43. Watu walisimama wakimtazama Yesu. Wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha wakisema, aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo wa Mungu mteule wake. Wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea siki, huku wakisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe. Na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu, akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tulivyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amin nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Neno la Bwana.
Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, Excellency Benjamin Mkapa, ndugu zangu maaskofu wakuu na maaskofu, His Excellency the President of the Bishops' Conference, wapendwa mapadri, watawa, viongozi wa serikali, wapendwa waamini. Tunapoadhimisha misa hii ya kufunga rasmi mwaka wa imani kitaifa, ningependa nianze na maneno ya Kristo anayesema, mimi nimekuja ili niwe nuru wa ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Mwanga huu ulikuja duniani miaka 2000 iliyopita. Mwanga huu ndio tabia ya ufalme wa Mungu ulioanzishwa na Kristo Mfalme. Alikuja kusimika ufalme hapa duniani, ufalme ambao si mamlaka ya dola bali ufalme wa imani unaodhihirika katika upendo na heshima. Sisi ni sehemu ya ufalme huu. Sisi pia tumepokea mwanga huu, imani hii mioyoni mwetu iliyoletwa na wamisionari shupavu. Kwa namna ya pekee mawashukuru mapadre wa shirika la Roho Mtakatifu kwa majitoleo na sadaka zao katika kuleta mwanga huu, imani hii ambayo ilianzia Zanzibar na kuingia bara kupitia Bagamoyo. Hii ndiyo sababu tunaadhimisha misa hii mahali hapa. Watu walifurahia imani hii, waliofurahia mwanga huu, lakini hapo katikati imani ikahusishwa na giza. Watu wengi wakaacha kuihusisha imani na Kristo, wakaihusisha na wanadamu, hivi kwamba kiini cha imani kikawa si Kristo tena bali watu. Huu ukageuka kuwa mwanga binafsi ulioweza labda kuufurahisha moyo na kumfariji mtu binafsi, lakini si tena mwanga unaweza kupendekezwa kwa wengine kama mwanga halisi na ambao watu wanaweza kuushiriki na kuona njia. Unapopotea mwanga huu mkubwa ambao ni Yesu Kristo, bila kitu kinatatanisha, inakuwa ni vigumu kupambanua wema na uovu, au ni njia inayotongoza kwenye lengo letu na zile njia zisizo tufikisha popote. Ufalme wa Mungu uliojengwa duniani umepitia katika hali ya kumfanya Mungu asionekane na watu kuishi katika jangwa la kiroho. Katika miaka ya hivi karibuni tumeshuhudia jinsi ambavyo maisha au dunia bila Mungu jinsi ilivyo. Sasa tunaiona hali hiyo kila siku katika maisha yetu. Utupu umeongezeka kwa watu wengi, tatizo kati ya imani na maisha limeongezeka. Lipo hitaji la lazima sasa kuhakikisha kwamba imani inakuwa tena mwanga, yaani Yesu Kristo mwenyewe anayeweza kuangaza kila hali ya maisha ya wanadamu. Ndiyo maana mwaka wa imani ulianzishwa na Papa Benedikto na kuendelezwa na Papa Francisco kwa lengo la kupambana na tatizo la kupotea kwa imani ili kujitahidi kuirudisha imani mahala pake, yaani imani kwa Kristo na siyo imani kwa ubinafsi na mtu. Imani ya kweli inasaliwa katika kukutana na Mungu aliye hai ambaye anatualika na kuufunua upendo wako, upendo ambayo tunaweza kujifunza ili utulinde na utusaidie kujenga maisha ya watu. Wakigeuzwa na upendo huu, watu wa ufalme wa Mungu hapa duniani wanapata maono mapya, macho mapya yanayo wafanya kutambua kuwa imani inabeba ahadi kubwa ya maisha mema, ya kwamba dira ya maisha yajayo inafunguka mbele ya kila mmoja. Mwaka wa imani umewafanya kugundua na kuiona sura ya Kristo na mtu Anapoiona sura ya Kristo, basi upendo unaumba katika moyo wake na kumgeuza kuwa mtu anayehamasisha upendo katika jamii ya leo. Kwa hiyo imani hii ni pia inazaa upendo, na kuwa upendo huu mtu anakuwa mwanga wa ulimwengu. Kwa nini leo hii kuna chuki sana katika jamii? Kwa sababu hakuna mwanga wa upendo. Kwa kuadhimisha mwaka wa imani, mtu anakuwa mwanga unaofuatwa na wengine kwa kuendeleza kasi ya Kristo, kasi za upendo, masamaha, maridhiano na amani. Kwa ufupi, mwaka wa imani umewaalika kuwa mashahidi wa kweli wa Kristo kwa wengine. Haiwezekani tena baada ya maadhimisho haya ukabaki kuwa mtu uliyejitenga, unaye tumainia nafsi yako na ubinafsi wako kama misingi ya matendo yako. Watu huishi daima katika uhusiano. Unatoka kwa wengine, wewe ni wa wengine, na maisha yako lazima yatajirishwe kwa kukutana na wengine. Mioyo yenu itajazwa na imani hii, itajazwa na nafsi ya Kristo, ili kwamba pasiwepo tena nafasi ya chuki, wivu, ubinafsi. Unakuwa misionari wa kweli wa Yesu Kristo, ukidumisha amani, masamaha na maridhiano ambazo na sifa za ufalme wa Mungu duniani, ufalme ambao dunia inaotamani sana leo hii. Ndiyo, baada ya mwaka wa imani napewa utume wa kuwa mwanga wa chumvi ya ulimwengu. Na katika kutekeleza utume huu, matatizo yatakuwa mengi kwa sababu takutana na mbwa mwitu walio tayari kuwararua wale wanaopeleka ujumbe wa Yesu Kristo. Ndugu zangu, hiyo ndiyo hali yetu. Sisi ni wamisionari waliotumwa kama kondoo kati ya mbwa mwitu ili kutangaza ujumbe wa upendo, masamaha, maridhiano na amani katika dunia iliyojaa vurugu. Wamisionari sio wale tu walioacha familia na nchi zao kwenda kutangaza Injili. Sisi sote kadiri wa hali zetu za maisha, kwa ubatizo wetu na kwa imani tuliyoipokea, ni wamisionari na ni wajibu wetu kutimiza wito wetu na kuwa watakatifu katika maisha na kupanda duniani Injili ya upendo na amani. Mtu anawezaje kuwa nuru ya chumvi ya dunia? Baada ya maadhimisho haya ya mwaka wa imani, kila mmoja wetu anapaswa kujichunguza na kutafakari kama yametokea mabadiliko yoyote moyoni mwake. Kama amegundua utume wa maisha yetu wa kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani, jamii ambamo upendo, kuheshimiana na haki vinatawala. Mwaka wa imani unadai wale wote walio na wajibu wa kisiasa, kiuchumi na katika masuala ya jamii kuwa na ujuzi juu ya mafundisho ya jamii ya kanisa ambayo yanaweza kuwapatia misingi ya kutenda kulingana na Injili. Watu hawa wanatakiwa kuwa mashuhuda wa Kikristo, ni wataamika pale tu watakapofanya kazi zao kwa uaminifu na weledi, pale tu watakapokuwa na imani itakayoongoza kutenda kwa upendo na kuwahudumia watu wote, hasa masikini. Imani hii inapaswa kutuwezesha kwanza kabisa kuheshimu mazingira na kutambua sarufi iliyoandikwa kwa mkono wa Mungu kuwa ni mahali pa kuishi ambapo kila mmoja anapaswa kupalinda na kupatunza. Imani hii itawawezesha watu kutafuta namna za maendeleo ambazo msingi wake sio tu matumizi na faida bali yale yaliyo mema na ya haki katika jamii. Imani hii itatufundisha kuunda mifumo ya uongozi ilivyo ya haki kwa kuunda dhamiri za wale wanaoongoza kutambua kwa mamlaka kutoka kwa Mungu na yapo kwa ajili ya kuhudumia manufaa ya wote. Katika jamii yetu leo, tunahitaji Wakatoliki ambao ni mfano wa fadhila zinazohubiriwa katika Injili, maisha ya ushuhuda wa upendo, maridhiano na amani. Kama bado hatuweza kuzalisha Wakatoliki wa namna hii au naona kila wanachoamini hakipatani na kile wanachoishi, hapo tujue kwamba bado tuna kazi ya kufanya ili kupata watu waadilifu na wenye imani. Na wajibu wetu kuonesha watu tena uzuri, wema na ukweli wa sura ya Kristo ambao ndani yake kila mwanadamu anaalikwa kutambua kielelezo cha kweli cha kufuata. Kwa hiyo hii ndiyo changamoto yetu kubwa baada ya mwaka wa imani, kuwaelekeza watu walio wa Kristo, kumtambulisha kama kipimo cha kweli cha ukomavu na ukamilifu wa mwanadamu. Katika bara la Afrika, hali halisi inadai uwezo wa kujumuisha makuzi ya kiakili ya imani na uzoefu wa maisha ya kukutana na Kristo aliye hai na anayetenda katika jumuiya ya kikanisa. Mapadri na maaskofu napaswa kusisitiza ukweli kwamba kuwa Mkristo si matokeo ya maamuzi ya kimaadili bali kukutana na nafsi ya Kristo. Waamini wanapaswa kufundishwa kuwa daima umoja ni bora kuliko mafarakano, na palipo na mafarakano ya watu na maslahi si vema kupuuza. Ni muhimu kukabiliana na hayo kwa lengo na kutafuta ufumbuzi na kusonga mbele katika kufikia umoja na maridhiano. Ni wajibu wetu kama viongozi kuitunza imani hii ndani ya watu wetu. Imani na upendo vinapodhoofika, misingi ya ubinadamu nayo inatiwa hatarini. Ndiyo, kama Ondoa imani kwa Mungu katika miji yetu, kuaminiana kutatoweka. Watu watabaki wameungana katika hofu na uthabiti utapotea. Sote tunapaswa kuwa mwanga kwa wale walio bado gizani, wale wasio fahamu bado hali za wanadamu na matukio. Imani yenu leo itakuwa taa ya kuongoza hatua zenu katika usiku maisha na katika safari yenu ya upendo, msamaha, maridhiano na amani. Ninawaalika tuimarishwe kwa maneno ya Kristo. Msiogope, niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Katika wakati wa shida na majaribu, zawadi hii bora ya imani leo iwaongoze kwenye matumaini, matumaini yanayoangalia mbele katika ufahamu kwamba ni katika nafsi ya Yesu Kristo pekee ndimo nafsi zetu na kanisa letu na jamii yetu inamoweza kupata misingi imara na ya kudumu. Ni katika muungano wa imani na upendo, matumaini yanatuongoza katika safari ya kuelekea siku zijazo kwa hakika na kufutilia mbali kudanganywa na mali za dunia. Msiruhusu kuibiwa matumaini haya ambayo yana ujasiri wa kusonga mbele hata katika hali ngumu. Mwaka wa imani ni mwanzo tu. Tunaendelea na safari ili kutajirisha maisha yetu kwa nafsi ya Yesu Kristo. Huyu ndiye atakaye tufanye kuwa vyombo vya mabadiliko kwa jamii. Tuombe mwaka huu na imani uwe tukio lenye kuzaa matunda kwa kila mmoja wetu kukuza uhusiano wake na Mungu na wengine. Mwaka huu waimarishe muweze kujenga utamaduni wa upendo kwa kutoa msamaha, kusaidia maridhiano na amani. Ninaomba ili tuweze kusambaza tunu hizi bora kwa jamii na ulimwengu upate kuwa mahali pazuri kuishi kulingana na mfumo wa ufalme wa Mungu uliojengwa na Kristo kwa ajili yetu, ambamo wote tunakuwa kielelezo cha fadhila za msamaha, maridhiano na amani, sasa na hata milele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa Mungu mmoja.
Mungu Baba Mwenyezi, tazama familia yako iliyokusanyika hapa kukutukuza katika kilele cha mwaka wa imani. Tunakushukuru kwa baraka nyingi ulizotujalia katika mwaka huu wa imani. Tunakuomba Baba, ututie shime ili tuweze kuendelea mbele na safari yetu ya imani, tukiamini kuwa mwanao Yesu Kristo uliyemtuma kwetu yuko pamoja nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa njia ya huyo Kristo mwanao tunakuomba.
Umbariki na kumlinda Baba mstaafu Benedikto wa 16, aliye mwangaza wa kutangaza mwaka wa imani. Umjalie afya njema, azidi kuimarisha katika imani yake. Umlinde Baba Mtakatifu wetu Francis, azidi kuliongoza vema kanisa lako takatifu, hasa nyakati hizi zenye changamoto nyingi, hasa ulegevu wa imani miongoni mwetu waamini. Uwabariki na uwalinde maaskofu wetu, mapadri na mashemasi, kwa daraja takatifu walilokirimia, nawe uwahubiri ushupavu wa neno